Bwana asifiwe. Hakuna siku hata moja Yesu alisapoti dhambi. Siku hizi tumekuwa tukisapoti marafiki zetu kwa sababu tunahofia uhusiano wetu na wale marafiki. Kwa hivyo hata kama ni kitu kibaya anakifanya, unampata Mkristo aliyokoka, aliyookolewa, anamsapoti ile dhambi akijua vizuri ni dhambi ya kumaintain friendship. Ni kweli? Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo katika maisha ya Yesu, Yesu alipigania haki ya Mungu. Bwana asifiwe. Wewe ukiwa Mkristo mahali fulani, usipiganie, usiangalie ufriendship wako na mtu, angalia ufriendship kwanza wako na Mungu. Bwana asifiwe. Usisapoti dhambi juu ya kumaintain friendship. Usisapoti dhambi juu ya kumaintain ndoa yako. Ni vizuri usimame na haki ya Mungu na yale mengine yatakufuata. Bwana asifiwe. Na tunaona kuna mji kwa yale mji Yesu alitenda miujiza mingi, kuna miji Yesu aliyoikemea. Bwana asifiwe. Kwa sababu ndio alitenda miujiza na watu wengi walifurahia ile miujiza, lakini kuna kitu kimoja hawakufanya. Bwana asifiwe. Walisahau kutubu. Bwana asifiwe. Na tunaona ya kwamba Yesu alikemea ile miji ambayo alitenda miujiza mingi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa Mkristo ni vizuri kitu cha kwanza ukubali Mungu akae ndani yako, ya pili utende haki ya Mungu, alafu yale mengine yatakufuata. Na hili neno ambalo Yesu alikemea ile miji ambayo alitenda miujiza mingi tutalipata katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 20. Mathayo 11 mstari wa 20. Na nitasoma Mathayo 11 mstari wa 20. Ndipo akaanza kukemea miji ile ambamo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu hawakutubu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kuna Wakristo wengi wanahama makanisa, wanatapatapa hapa na pale wakitafuta miujiza. Lakini lile jambo naweza mwambia ni kwamba utazunguka Kenya mzima ukiingia kanisa hili ukienda lingine, lakini miujiza haitafanyika kama hutakubali Mungu aingie ndani yako na kama hutafanya haki ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ni kweli tunapenda miujiza, lakini tunafaa kumpenda Mungu sana zaidi ya vile ya ile miujiza. Na ndio maana unapata Wakristo wengi wanadanganywa. Unaambiwa nunua hii kifagio iko na upako. Unapoenda kufagia kwako utaona neema ya Mungu. Utanunua vifagio na umalize kwa hiyo kanisa, lakini miujiza haitafanyika. Bwana asifiwe. Haleluya. Cha muhimu ni kukubali Mungu akae ndani yetu na kutenda haki ya Mungu. Kitu yoyote unajua ni dhambi, jaribu kujiepusha. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi wanasema ya kwamba kwa mfano nikiwa na kikombe ambacho ninajua kinaweza teleza kianguke kivunjike, na kuna mahali naweza kiweka na kikose kuvunjika. Ni kweli? Bwana asifiwe. Kwa mfano nikichukua glasi ya maji niweke hapa, kuna uwezekano ianguke chini na ivunjike. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini nikiisongesha hapa karibu, hiyo glasi ya maji haitavunjika. Bwana asifiwe. Najaribu kusema vipi? Ukiona uko na kuna kile kitu kinasababisha, ukiona kuna jambo ambalo huwa linakusababisha kila wakati unarudi mwanzo, yani una backslide, ni vizuri sana ujiepushe na lile jambo. Bwana asifiwe. Ukiona wewe ukikaa na pesa za wenyewe utakula, wacha kukubali kuwa treasurer kwa chama. Bwana asifiwe. Ni vizuri kujiepusha, ni kweli. Kwani ukikataa watakulazimisha? Hawezi kukulazimisha. Bwana asifiwe. Ukijua ukienda kwa umati wa watu lazima uchape ombea, usiende. Bwana asifiwe. Kuna mambo tukiwa Wakristo tunafaa kujiepusha, na ni vizuri kujiepusha kuliko kungojea hatari. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunafaa kumtafuta Mungu sana, alafu tutafute haki yake. Haya mengine Mungu atakuja kuyazidishia. Bwana asifiwe. Haleluya. Tusikubali kukemewa vile Yesu alivyokemea ile miji ambaye alitendea miujiza sana. Bwana asifiwe. Kitu cha muhimu hapa tunafaa ni kutubu. Bwana asifiwe. Na tuwe na uhusiano mwema na Mungu. Bwana asifiwe. Yesu alitumia njia gani ili miujiza itendeke? Yesu alitumia njia gani ili miujiza iweze kutendeka? Yesu alitenda miujiza mingi. Yesu alitenda miujiza mingi sana. Lakini swali ni, alitumia njia gani ili miujiza itendeke? Na hili neno tutalipata katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 8 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Mathayo 8 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Na nitasoma. Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamguza akisema, nataka, takasika. Mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama nilivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaona ya kwamba kitu moja ambacho Yesu alifanya, alijua hii siri ninayomwambia siku ya leo, kuongea na Mungu. Bwana asifiwe. Wakati mwingi Yesu alikuwa anapenda kwenda mlimani kuongea na baba yake. Bwana asifiwe. Wakati wote ungesikia Yesu ameenda mlimani ama ametoka mlimani, alikuwa ametoka ama alikuwa ameenda kuongea na baba yake. Alikuwa anataka mahali pametulia ili communication yao waweze kuelewana. Bwana asifiwe. Ni mara ngapi wewe Mkristo huo unaomba? Je, unaombanga tu wakati wa kukula ama wa kulala? Yesu hakuomba tu wakati wa kukula ama wa kulala. Yesu kutembea kwake kulikuwa maombi. Kuongea kwake kulikuwa maombi. Mafundisho yake yalikuwa maombi. Miujiza yake ilikuja kupitia maombi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maisha ya Mkristo anafaa kuwa muombaji sana. Hufai kuomba tu wakati unapopitia hali ngumu. Kuna Wakristo wengi wanakujanga kanisani wakati tu wanapitia hali ngumu, wakati maisha imefika kwa kona, wakati nyumba inaenda kufungwa, wakati watoto wamefukuzwa shuleni, wakati ndoa yake imeanza kuyumbayumba. Siku ya leo nimekuja kumwambia ya kwamba wewe ukiwa ni Mkristo, amka kutoka siku ya leo. Wacha maombi yawe lifestyle ya maisha yako. Kutembea kwako kuwe maombi, kuongea kwako kuwe maombi, kufanya kazi kwako kuwe maombi. Wakati unapika, wacha upike kwa maombi. Bwana asifiwe. Na tuone hizo shida ambazo huwa tunapitia kama tutazipitia tena. Hakuna siku hata moja inzi ilikula chakula ambacho ni cha moto. Wakristo wengi tumefurahia sana kuishi maisha ambayo ni ya baridi. Bwana asifiwe. Tukikubali kuwaka moto kwa maombi, hao inzi wanaokuja kutapatapa kwa maisha yetu hawatatapatapa tena. Hao ma spiritual husband wanaovunja ndoa yako hawatakutembelea. Bwana asifiwe. Kazini utaendelea kuheshimika. Bwana asifiwe. Watoto wako wataendelea kwenda mbali. Bwana asifiwe. Lakini lazima tuinuke tuanze kuomba. Bwana asifiwe. So tumeona kitu cha kwanza Yesu alichokifanya ni maombi. Na Yesu alipotoka mlimani kuomba, tunaona kuna umati wa watu wengi waliomfuata. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kupitia maombi kuna kitu kinaitwa favor. Bwana asifiwe. Haleluya. Kibali. Je, ni watu wangapi ambao wako na vibali, watu wanawafuata mahali wanapofanya kazini? Ni watu wangapi wako na vibali ambao watu wanawafuata mahali wanapoenda kuabudia? Ni watu wangapi ambao wako na vibali, watu wanawaaminia vitu zao? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maombi hufungua maisha ya Mkristo. Kupitia haya maombi Yesu alipata kibali.
Ni Wakristo wangapi siku ya leo hawana vibali? Ni kwa sababu wameamua kunyamaza, hawataki kuomba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumeona kitu cha kwanza Yesu alichokifanya ilikuwa maombi. Cha pili tukaona kitu kinaitwa favor kilimwandama kwa maisha yake. Bwana asifiwe. Na ukiwa na favor utaweza kuingia na kutoka. Bwana asifiwe. Ukiwa na favor utajua kuingia kwa umati wa watu na vile utajiepusha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yesu kitu cha pili kilichomfuata ni kitu kinaitwa favor. Kwa hivyo ukiwa Mkristo ambaye unajua kuomba, sisi tunatarajia kuona kibali kutoka kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa kazini unajipata tu unapandishwa cheo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa nyumbani watu majirani wanataka tu kukaa karibu na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa ndoa yako watu wanatamani kuolewa kupitia ndoa yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kupitia hiyo kazi yako watu wanatamani tu kufungua biashara kama yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna kitu kinaitwa favor. Na hiyo ndio kitu kingi watu huwa tunakosa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunapoongea na Mungu mara mingi, tukizoea kuomba sana na tukiamua Mungu akae ndani yetu, basi tutapata hii kitu ambacho kinaitwa favor, kibali. Utakubalika mahali popote. Hata ukitoka hapa uende mji mgeni utajipata unapendwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama hauna chakula utapata ukikula. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama hauna mavazi utajipata ukivaa, maana uko na kitu kinaitwa kibali. Hata kama unaishi yaani hauna fedha, utaishi maisha kama ni ya utajiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ni kwa sababu ya hii kitu tunaongelea kinaitwa favor. Kitu cha tatu ambacho tunaona Yesu kilimtendekea kwa maisha yake, watu walianza kumwaminia mashinda zao. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona kati ya wale watu waliomfuata kuna mtu aliyekuwa na ugonjwa wa ukoma. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wakati huyo mtu aliyekuwa na ugonjwa wa ukoma alipokuja kwa Yesu, yani alimwaminia mashinda zake, akamwambia ukitaka nitakase. Na Yesu akamwambia nataka, takasika. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukikubali Mungu aingie ndani yako, ukikubali kuongea na Mungu wakati wowote, ukitaka maombi yawe lifestyle ya maisha yako, unapopata favor utapata watu wataanza kukuaminia vitu zako. Unapata mtu anakuja anakuambia niwekee hii fedha, na si fedha kidogo, amekuaminia fedha zake kwa sababu anajua ziko safe. Bwana asifiwe. Tunaona Yesu, mtu aliyekuwa na ukoma alianza kumwaminia ugonjwa wake. Bwana asifiwe. Na tunaona ya kwamba alipomwaminia ugonjwa wake kupitia ile imani huyo mtu alikuwa nayo, alipokea uponyaji. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wakati unapopata favor, usikubali spirit ya kiburi ikuingie ndani. Maana Wakristo wengi huwa wanaangushwa na hiyo spirit ambayo ni ya kiburi. Unapojiona watu wanakusikiza sana, unapoona ukiombea watu mambo inafanyika, unapoona unajua kupatanisha, proudness inaingia ndani yako. Unaanza kujiona ya kwamba kama si mimi, hii jambo haliwezi fanyika. Bwana asifiwe. Huo ndio unakuanga mwanzo wa Mkristo kuanguka, proudness. Na watu wengi huwa wanashikwa na hiyo kitu kinaitwa proudness na tamaa ya fedha. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati unapoombea mtu uone kitu kimefanyika kwa maisha yake, usianze kujiinua ujione ni wewe. Unafaa kujua ya kwamba ni Mungu ameweka hiyo kitu ndani yako. Kwa hivyo kuna vile unaweza tereza kidogo kiweze kuondoka kiweko kwa mtu mwingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno huwa linatuambia ya kwamba msipomuibia ataibiwa na mawe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama anaweza inua mawe ya muibie, je, unafikiria hiyo kipawa alichokupea kiwezi pewa mtu mwingine? Kinaweza pewa. Kwa hivyo wakati wowote Mungu anapoweka kitu ndani yako na uone hiyo kitu imeanza kufanyika na inasaidia maisha ya watu wengi, usijivune na hiyo kitu na usianze kuitisha watu pesa, maana Mungu amekupea bure na wewe upeane bure. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakristo wengi wanaangukia hapo. Ukiona kazini unaheshimika, kiburi kinakuinukia, unaanza kudharau wengine. Leo utamdharau huyu aliye chini, kesho ni atakuwa juu. Na wakati huo utakosa mtu mwingine wa kutatua shida yako, Yule tu uliyemdharau ndiye atakuwa na uwezo wa kukusaidia. Kwa hivyo ni vizuri sana hata ukiwa umebarikiwa aje na Mungu, usijivune, usijiinue, usidharau wengine, waheshimu na ujifunze kuishi na watu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumesema ya kwamba unapopata favor, watu wataanza kukuaminia mashinda zao. Na wakati watu watakapoanza kukuaminia mashinda zao, usianze kutake advantage ya hiyo. Bwana asifiwe. Ni vizuri ukae very calm. Bwana asifiwe. Na uconcentrate na kile Mungu amekwambia ufanye. Bwana asifiwe. Na tutaona tukienda mbali sana. Kuna watu waliokuwa na unabii makanisani, walipopewa ule unabii, wengine wakajivuna, ule unabii ukatolewa ukapewa mwingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza tumia hata huyu mtoto mchanga. Yeremia alitumiwa akiwa mtoto mdogo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo usione ukiwa umepewa kitu fulani na Mungu ufanye, uone ni simple, enda mahali pale hakitafanyika. Mungu atainua mwingine hapo, hata kama ni katoto kwa kunyonya, na hilo jambo litafanyika. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
After Yesu kuanza kuaminiwa na mashinda na watu, kuna kitu kingine ambacho kilimfuata, na hiyo kitu kinaitwa healing. Bwana asifiwe. Uponyaji. Jambo la kwanza Yesu alifanya ni kuomba, tumesema ni kuomba. Ya pili tukaona alipata kitu kinaitwa favor. Ya tatu watu wakaanza kumwaminia vitu mashinda zao. Bwana asifiwe.
Amen.
Na cha nne kile tunachoenda kujifunza ni kitu kinaitwa uponyaji. Bwana asifiwe. Haleluya. Neno linatuambia ya kwamba wakati yule mtu wa ukoma alipokuja kwa Yesu, alimwambia Yesu, ukitaka waweza kunitakasa. Naye Yesu akamwambia, nataka, takasika. Alipotamka tu hilo neno, yule mtu akatakasika. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukitaka maombi yako ifanye kazi, kitu kingine unafaa kujua neno. Na kama unajua neno, basi utaenda kutamkia mtu neno la unabii na litaweza kutimia. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alishinda shetani kupitia neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa Mkristo unafaa kujibua hii Biblia sana, unafaa kujua maandiko sana, ili usikuje kudanganywa baadaye. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni vizuri sana kujua neno ili hata wakati unapoongea na mtu, wakati unapomfundisha, wakati unamuencourage kupitia hili neno, na tunaona ya kwamba mambo yataendelea kuwa vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yesu tu alitamka neno. Kwa hivyo kwa maisha ya Mkristo, Biblia ni kitu muhimu sana. Mkristo yoyote anafaa kujua neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Unafaa kuomba na ujue hili neno, na ukubali Mungu akae ndani yako na utende haki ambayo ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Hata ukipewa milioni ngapi usitamanie hizo fedha, lakini simama na hii haki ya Mungu na utaona milango mingi ikifunguka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaona kitu kingine Yesu kilifanyika ni kitu kinaitwa uponyaji. Bwana asifiwe.